Yesu Kristo. Naadhimisha sherehe ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti, sherehe ambayo shirika letu la jimbo Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya anakumbuka siku ile ambapo Roma toa kibali maalum kulianzisha shirika letu hili la jimbo. Maria baada ya kumchukua mimba Yesu alikwenda kumtembelea binamu yake Elizabeti ili kuthibitisha kile alichoambiwa na malaika Gabrieli, lakini hasa kwa ajili ya kumpa Elizabeti msaada aliyohitaji. Alikuwa ni bibi wa umri mkubwa, na hivi kuwa na ujauzito ilikuwa ni changamoto. Kuwa bibi wa zaidi ya miaka 80. Kumbe Maria anasukumwa na moyo huo wa upendo, moyo wa huruma, moyo wa kimisionari kwenda kumtazama na kumhudumia Elizabeti. Elizabeti alikuwa anakaribia kumzaa Yohane Mbatizaji. Tendo la kukutana hao binamu wawili lilisababisha neema tele kumiminika na unabii kutamkwa. Elizabeti alimkaribisha binamu yake kijana kabisa kama mama wa Bwana wake. Yohane kabla hajazaliwa aliruka tumboni mwa mamaye akionyesha furaha ya kukutana na Masiha. Maria anaimba wimbo wake wa shukrani Magnificat, tumeisikia katika Injili ya leo. Ndugu zangu, katika sikukuu hii tunaona kuwa uwepo wa Kristo kati yetu unayapa maana maisha yetu ya Kikristo na unatujaza furaha. Wote tunaalikwa kutambua lengo la maisha ya Kikristo na chimbuko la furaha ya kweli ya Mkristo. Kumpa Yesu nafasi katika maisha yetu kuna furaha. Katika maisha yetu tunapaswa kuhisi uwepo wa Kristo katika ndugu zetu. Elizabeti alitambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria siku ile Maria alipomsalimia. Ziara ya Mama Maria kwa Elizabeti inawafanya hawa mama wawili waufurahie upendo wa Mungu, upendo shirikishi. Mungu anatutuma kila wakati tuwapende ndugu zetu, jirani zetu, tuwahudumie, tuwasaidie. Salamu ya Elizabeti kwa Maria inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu alivyomwezesha kutambua nani aliyemtembelea. Si mwingine, sanduku la Agano Jipya, Mama Maria yupo nyumbani kwake. Maisha yetu ya Kikristo yanapaswa kuwafanya ndugu zetu wamtambue Kristo ndani yetu. Haikumchukua muda Elizabeti kutambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria. Kwa sababu gani? Upendo alioonyesha Maria wa kweli katika kufanya safari ndefu na ya changamoto na ya hatari kwenda kumsaidia Elizabeti, pamoja na utulivu na furaha yake ya kina, ilimfunulia uwepo wa Mungu ndani yake. Hazina kubwa kupita yote ambayo Mkristo anaimiliki ni uwepo wa Yesu ndani yake kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Lakini hazina hii inapaswa kushirikishwa. Tunapaswa kuwa kama kioo, tuakisi upendo wa Mungu katika mioyo ya ndugu zetu. Mungu anatutumia kama vyombo vya kupeleka upendo kwa wenzetu. Unyofu wa maisha yetu na upendo wa kindugu vinaweza kutusaidia kutambua uwepo wa Kristo ndani yetu. Mkipendana ninyi kwa ninyi, kila mtu atajua kuwa ninyi ni wafuasi wangu. Ndugu zangu, safari ya Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti inatukumbusha wajibu wetu wa Misionari, baada ya kubatizwa tunatumwa kila wakati kwenda kuwahudumia ndugu zetu, tukianzia kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu na kwenye jamii ambako tunaishi na watu mbalimbali. Na hivi tufanye bidii kutimiza wajibu huo mkubwa, kuhudumia katika upendo na huruma. Roho hii ilimsukuma Bikira Maria kwenda kumtazama na kumhudumia ndugu yake Elizabeti. Alikaa naye mpaka alipojifungua miezi 3, ili basi aweze kumwangalia kwa karibu. Alifunga nyumba yake haraka haraka, wala kujiuliza mara mbili. Baada ya kupata habari hiyo akaondoka. Wakati fulani tunakuwa wazito tunaposikia wenzetu wanaumwa, wenzetu wamefiwa, kwenda kuwapa faraja. Tunajivutavuta, mara nifanye hiki, mara nifanye hiki. Bikira Maria kuangalia yote hayo, kaacha shughuli zake akaenda kwa haraka. Kumbe katika sikukuu hii, ndugu zangu, ya shirika letu katika jimbo letu kuu la Mbeya, tuungane na shirika hili kuadhimisha sherehe ya shirika. Katika sherehe hii tunamshukuru Mungu kwa sababu masista wetu 13 wanaadhimisha jubilei, wanne jubilei ya miaka 25. Hawa ni mashujaa wetu siku ya leo, na hivi tunamshukuru Mungu pamoja nao kwa kufikia hatua hii. Wapendwa masista wa Jubilati, tunaungana nanyi kumshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii ya leo. Mmevipiga vita, imani mmeilinda, lakini safari na mwendo bado vinaendelea, biashara bado ni mbichi. Mbele yenu kuna maisha na miaka mingine inawasubiri. Neema ya Mungu inaendelea kufanya kazi, na hivi tunawaombea afya njema na miaka mingine. Sherehe ya jubilei yenu iwe fursa kwenu kutafakari yaliyopita kwa moyo wa shukrani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Kama kituo cha mapumziko ili kukusanya nguvu mpya za kuwawezesha kuendelea mbele na safari yenu ya maisha ya utawa. Mwendelee kulitumikia Jimbo Kuu la Mbeya na shirika lenu kwa mapendo, kwa kutimiza wajibu zenu mbalimbali ambazo mmeaminiwa na shirika na jimbo kwa moyo mkunjufu, moyo wa kujituma. Mwendelee kuwajali na kuwapenda watawa wenzenu. Endeleeni kuwahudumia kwa mapendo waamini wale bila ubaguzi katika jumuiya mbalimbali mnapoishi na kufanya kazi. Zingatieni daima wajibu zenu za kitawa. Sasa safari mpya inaanza kufikia miaka 50 kwa wale tunaoadhimisha leo miaka 25, na mama zangu, bibi zangu wa miaka 50, basi safari inaanza tena kufikia miaka 75. Mungu mpaji wa yote awabariki na kuwalinda siku zote. Jimbo Kuu la Mbeya na shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya tunaona fahari juu yenu. Jubilei maana yake furaha. Tunaambiwa katika somo letu la kwanza tufurahi kwa sababu leo ni siku ya pekee. Umati huu umewazunguka kwa sababu ya furaha hiyo. Hivyo Mungu awajaze roho yenu furaha katika siku ya leo. Furahini na muwe pia chanzo cha furaha kwa wengine. Kipindi cha shukrani, kuzeni roho ya shukrani katika maisha yenu. Leo hii tunapomshukuru Mungu, basi Mungu huyu alileta zawadi yenu kwetu kupitia kwa wazazi. Tunashukuru wazazi wenu waliowapokea kwa kuwazaa, kuwalea na pia kuwapa nafasi ili wito huu wa utawa uweze kuingia na kupokelewa katika maisha yenu. Wengine wazazi wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu, wametamani kushuhudia tukio hili, na wengine wazazi wenu bado wako. Basi wacha maaskofu ambao mmehudumu nao, wamewaongoza katika vipindi tofauti tofauti. Nimewaombea hapa marehemu wetu Baba Askofu James Sangu, Baba Askofu Evaristo Chengula, ambao katika mikono yao tulipata malezi yao. Tunakushukuru Baba Askofu Mkuu Nyaisonga kwa malezi na kazi kubwa kuliongoza shirika letu. Tunawashukuru mapadri Ambao mmehudumu nao kwenye parokia na jumuiya mbalimbali kwa misaada ya kiroho na kimwili waliowapatia ndani na nje ya jimbo letu. Tunashukuru masista, mama mkuu, halmashauri yako, tunashukuru mabradha, tunashukuru waamini walei kwa jinsi mnavyohudumia masista wetu, na hawa wamefanya kazi katika jumuiya zetu mbalimbali, mliwatendea mambo mazuri na leo mko hapa kuungana nao. Jubilei maana yake msamaha, kufungua ukurasa mpya. Wapendwa wa jubilanti wetu, basi pale ambapo mmetendewa vibaya na watu muwasamehe, ili leo mwanze upya na hivi muweze kujazwa ile hali ya utulivu katika maisha yenu. Achilieni yaliyopita, msiwe na kinyongo na yeyote, ili sherehe hizi ziweze kubarikiwa. Jubilei ni wakati pia wa kulipa madeni. Kama mna madeni baba zangu, mulipe ili basi muweze kuboreshwa. Na hivi mtazamane vizuri na watu mtalipa. Dawa ya deni ni kulipa. Kuna mwingine alisema dawa ya deni ni kumkimbia anayekudai. Haiwezekani, ikakimbia mara ngapi? Ni nzuri kulipa, kabaki na mali. Wakati fulani pia kuna watu na wadai tu. Hata ninyi pia basi mweke utaratibu mzuri muweze kulipana vizuri. Ila wewe ulipe haraka haraka. Hivyo kama una kitu unawiwa kwa mtu, basi fanya utaratibu ili uweze kukamilisha jambo hilo na uweze kuanza upya maisha mengine mapya yaliyo mbele yenu. Wapendwa taifa la Mungu tuliokusanyika hapa, wajibu wetu ni kuendelea kuwaombea hawa mama zetu wa jubilanti. Mungu azidi kuwajalia afya njema, azidi kuwaimarisha katika utume wao. Bado wanatamani, wana nguvu kuendelea kutumika, na hivi sala zetu ndio msaada mkubwa kwao. Tumsifu.